Pastor Kanyari, unamwambia Choko atingishe huku ukinyonga. Una akili Pastor Kanyari, una akili? Mambo ya makanisa. Pastor Kanyari, Kanyari, mi ningekuwa huyu Kindiki, basi hii kanisa ya Kanyari ningeshaifunga mapema sana. Hiyo si kanisa. Kanyari, unapoteza kondoo. Kanyari, unaambia Nyako akuonyeshe kinembe yake. Kanyari, na wewe ni pasta, unaambia Nyako akuonyeshe kinembe.
Aibu sana.
Pasta live kwenye TikTok. Wewe ni pasta kweli? Kuna msichana mwingine ukamwambia akuonyeshe kitovu, ametoboa kitovu na mwambia nionyeshe.
Usherati hiyo.
Pasta Kanyari, unafundisha waumini nini?
Usherati.
Unafundisha waumini nini?
Usherati.
Jana ulikuwa unaongea na Choku. Choku, unaambia Choku akuonyeshe matako yake,
Shindwe.
ati atingize kidogo. Pasta Kanyari, unaambia Choku atingishe kwenye kamera.
Wakora. Hao ni wakora.
Pasta, wewe ni mkora, wewe ni mkora. Unataka kujoin hiyo chama? Tuambie,
Auze rasa.
unataka kujoin hiyo chama? Sababu tangu uone Branchira alivochangishiwa milioni sijui 8, wewe pia ukaingia tamaa, unataka kuingia hiyo chama. Pastor Kanyari, fundisha injili ya Yesu, fundisha injili ya Yesu.
Ama avae pampa.
Hiyo chama hiyo ni mbaya, utavaa Pampers. Pastor Kanyari, utavaa Pampers, breki itaisha, hautakuwa na breki. Tumeona umeletewa kondom kanisani, pakti nzima umeletewa kondom kanisani na unaruhusu na Arimis unazipokea na mikono miwili, sababu ukikaa kwenye room yako unapochat unanyonga, unanyonga pasta, unanyonga.
Aremisi. Aenda nyalange.
Pastor Kanyari, unamwambia Choko atingishe huku ukinyonga. Una akili Pastor Kanyari, una akili? Fundisha injili ya Yesu Pastor Kanyari. Mambo ya vinembe achana nayo, achana na mambo ya vinembe.
Ama tutamfinya.
Kumbe ni kweli ulikuwa unapenda hapa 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 Koinange, kumbe ni kweli ulikuwa unaenda Koinange Pastor Kanyari, ulikuwa unaenda Koinange. Saa hii sasa uendi Koinange, saa hii ni simu yako TikTok, unaambia Choku tingisha, unaambia Nyako nionyeshe kinembe.
Refu.
Shame on you. Shame on you. Nataka kuingia Mombasa. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, wewe ndio ulianzisha vita dhidi ya Mogoka. Hivi saa hii umerudi nyuma. Ulileta MCS kwenye table, ukaleta wabunge kwenye table, wabunge wakakuunga mkono, ma MCS wakakuunga mkono. Saa hii umegeuka baada ya kuongwa. Uliongwa, umeongwa mamilioni ya pesa na watu wa Mogoka walichanga pesa wakampatia gavana wao wa Embu, akakuletea pesa mamilioni, ukaachana na mambo ya Mogoka. Sasa hii umerudi nyuma. Hiyo sisi hatutakubali kama watu wa Mombasa. Viongozi wa kidini walikuwa na wewe, walisimama na wewe katika hiyo vita. Viongozi wa Kiislamu na viongozi wa Kikristo walisimama nawe, wazee wa mitaa wote wakasema enough is enough. Sasa wewe umerudi nyuma ili hao wengine waonekane wabaya. Umeweka pesa mfukoni. Mama Zamzam amekupinga, amesema no, no, lazima akaunti ya Mombasa iwe soba, lazima vijana wawe soba.
Kimalizia.
Mogoka ni mojawapo ya mihadarati. Sasa hii unapanga njama, unachukua girlfriend wako Amina Barayan, unataka kumweka kama women rep wa Mombasa. Hatutakubali.
Wewe utaenda nyumbani, utaenda nyumbani. Nikimalizia, Mohamed Ali, acha kutapeli wakazi wa Mombasa. Mohamed Ali, acha kutapeli, acha kutumia wakazi wa Mombasa kama kitega uchumi, kama kitega uchumi yako.
Mohamed Ali ni mkora,
Unaenda kwa Ruto unachukua pesa unasema, oh, watu wangu wa Nyali wameniomba, Mheshimiwa Rais, nije unisaidie na kitu fulani. Tunakuambia hivi Mohamed Ali, aliyefanya UDA ikajulikana ndani ya Mombasa ni Honorable Omar Sarai. Wao walikuja juzi. Aliyefanya mpaka Ruto akajulikana Mombasa ni Honorable Sarai. Alafu unakuja unasema eti ulizungusha Sarai Mombasa. Wewe umekuja juzi, my friend. Hakuna kitu unajua Mombasa, hauishi Mombasa. Wewe ni mtalii Mombasa.
alihamishwa na maji kwake.
Wewe ni mtalii, unaishi Isiolo. Ulipewa nafasi za kazi za TSC zote ukazichukua ukaenda nazo Isiolo. Kwani hakuna vijana wa Mombasa uwapatie kazi? Hakuna mayouth ambao wamesomea ualimu uwapatie kazi. Unachukua nafasi ambazo umepewa na William Samoei Ruto unazipeleka Isiolo. Tunakwambia hivi Mohamed Ali, hautatumia vijana wa Mombasa kama kitega uchumi Mohamed Ali. Asanteni.